Mimi nimekuja kwa ajili ya swala la kujiandikisha. Baada ya kufika hapa nikazuiliwa, nikaulizwa unatokea wapi. Mimi nimehamia Nyambwela na mwaka na miezi 7, ambapo mjombe wangu alivyokuja akasema nitambui, ila mzazi wangu nayekaa naye anamtambua tena vizuri sana, mkazi wa muda mrefu sana hapa Dar es Salaam.
Kuna mkazi wa Nyambwela kaitwa kujiandikisha, lakini wamemzuia.
Kuna changamoto zimejitokeza hapa, kuna watu wa CCM na hii changamoto inatokana kwamba wanatumia ile opportunity kwa sababu viongozi wanaongoza mtaa ni watu wa CCM na zoezi linafanyika hapa katika serikali ya mtaa wa CCM. Kwa hiyo zoezi wa viongozi wote ni wa CCM.
Mbwela, kata ya Tandika, kuna changamoto nyingi za uandikishaji ambazo zinajitokeza, hususan watu wa CCM wanawaleta watu wao kutoka mitaa mingine, lakini pia wamekaa kwenye vituo wamejazana kwa ajili ya kuzuia watu, ili mtu ambaye wanamuona wao hawamuungi mkono, hawaungi mkono Chama cha Mapinduzi, wanamzuia asijiandikishe. Sasa sisi chama cha ACT Wazalendo tulipokaa katika vikao vyetu tukaona kabisa tayari katibu mkuu wetu ameshatuambia uchaguzi huu ni uchaguzi wa ubaya ubwela, sio uchaguzi wa kulalamika lalamika tena. Kwa katika vikao vyetu tulivyokubaliana, kama wao wakiweka watu 20 katika vituo, nasi tutaleta watu 20 katika vituo. Wakiweka watu 10 katika vituo, na sisi tutaweka watu 10 katika vituo. Kwa hiyo leo tumelianza hilo zoezi la kukaa katika vituo, watu wetu nao wanalinda vituo kama wanavyolinda wao. Wameanza kuleta mgogoro, wanaleta fujo, wanapiga watu, wanakunja watu. Lakini tunajua huu ni uchaguzi na hatutochoka. Na hakuna uchaguzi rahisi. Kwa uchaguzi huu sisi tutapambana nao mpaka dakika za mwisho. Lakini ukiachana na changamoto hiyo tu, bado tuna changamoto ya mawakala wetu ambao wakifika jioni hawapei takwimu za uandikishaji wa siku. Yaani wanapewa jina la kwanza walioanza kuandikisha na jina la mwisho waliomalizia kuandikisha. Lakini kujua kwamba kwa siku hiyo wameandikisha watu wangapi kituo hicho, hawafanyi hivyo. Tumefanya kazi ya kumpigia mkurugenzi ambaye ni msimamizi wa uchaguzi manispaa Temeke, amesema kwenye kanuni haionyeshi kwamba wakala anatakiwa apewe hizo takwimu, wala haionyeshi kwamba wakala asipewe hizo takwimu. Kwa hiyo amesema msimamizi wa uchaguzi ni busara ya mtendaji. Kwa mtendaji akiamua kutoa atatoa, lakini mtendaji akikataa kutoa hatatoa. Kwa hiyo maelekezo ya watu wengi ambao wameelekezwa kwamba hawatoi hizo takwimu. Na tunashuhudia kabisa kwamba mawakala wetu pia wanawekwa mbali na vituo. Pale wanavyoandikisha pale kuna karatasi huwa wanaziruka kwa ajili ya kujaza majina usiku. Na hili tumeligundua kwenye kituo C kata ya Tandika, mtaa wa Kilimahewa, kituo Kilimahewa C. Mwandikishaji wa pale ameruka karatasi. Bahati nzuri wakala wetu alikuwa makini, akaiona ile karatasi, akaisema baadaye anasema eti ilikuwa ni bahati mbaya tu, makosa ya kibinadamu. Lakini sisi tunajua kwa sababu tayari tushaambiwa kwamba wanafanya hiyo kazi ya kuruka karatasi afu baadaye usiku wanaandikisha. Ukiachana na jambo hilo, pia waandikishaji hawa wanatumiwa vimemo na wajumbe wa nyumba kumi ya majina ya watu, wanajaza majina.
Tatizo lililopo kwa sasa katika mkoa wa Katavi ni wenye viti wa vijiji na vitongoji na wenye viti wa mtaa kuzunguka mtaani kuandikisha watu, yaani kana kwamba wao ndio waandikishaji, wamegeuka kuwa waandikishaji kwenye mitaa. Sasa ni rai yangu kwa mamlaka husika chini ya TAMISEMI na kwako mkurugenzi, hii tabia ikome kabisa na ife, kwa sababu hawa watu wanaharibu mchakato wa uandikishaji kutoka kwenye kituo, na sheria na kanuni zinataka kituo kiwe eneo la wazi, lakini watendaji kwenye kata zako wamekuwa wanashirikiana na baadhi ya waandikishaji, wanazunguka kwenye masoko, kwenye maeneo ya watu kuandikisha watu. Maana yake wananchi wanapofika kwenye kituo wanakuta daftari limehama, watu wako mtaani, watu wako mtaani wanaandikishwa. Kule mtaani hatujui wanaandikisha watu wenye umri chini ya miaka 18. Hatujui kule mtaani wanakwenda kuandikisha hawa watu wana sifa za kuandikishwa, ni wakazi wa mtaa husika. Lakini hawa waandikishaji na wanapokuwa wanaandikisha kiholela mtaani, wamekuwa wanazunguka na hayo madaftari. Hakuna mawakala wa vyama vya siasa na watendaji wamekuwa wanashiriki kuvuruga hili zoezi moja kwa moja. Kwa hiyo mimi nitoe kama tamko, hii tabia ife, kwa sababu tukikutana nao mtaani wanafanya zoezi hili kinyume na utaratibu, wanawakimbia mawakala kwenye vituo vilivyowekwa kwa mujibu wa sheria, halafu wanaendelea kuandikisha kiuni kwenye mtaa. Kitakachotokea tusilaumiane, kwa sababu tunachotaka ni haki itendeke. Tunaporipoti mambo yao, tunataka mkurugenzi na mamlaka husika mchukue hatua. Msipochukua hatua, tutatafuta haki yetu wenyewe. Sasa tutaitafutaje hiyo? Tutakutana baada ya matokeo. Kwa hiyo nimetoa kama warning, hili jambo likomeshwe.
Na ukielekeze chama chako kukomesha huu uhuni ambao unaendelea katika mkoa wa Katavi.